Tuelekee Songwe ambako madiwani na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Ileje wao wametakiwa kuacha malumbano na badala yake wafanye kazi kwa pamoja kwa manufaa ya wananchi ambao wanawatumikia. Ni maagizo ya mapema hii leo ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akizungumza na watumishi, wakuu wa idara, viongozi na wakuu wa taasisi ya wilayani huko Ileje.
Madiwani, nilisema mwanzo, nyie mna nguvu zote kwenye halmashauri. Tumeleta fedha mjenge jengo la halmashauri. Nyie mnataka kujenga jengo mahali ambako hapapanui mji, hapatanui mji, yani bado mnataka kila kitu kiwe tukikae mahali mahali mahali. Mbaya zaidi, na serikali ilishasema na barua ninayo hapa, maombi ya kubomoa majengo yatakayotumika kama makao makuu ya muda ya halmashauri ya wilaya ya Ileje. Mliamua mjenge mahali ambako kuna majengo ya serikali. Serikali imegoma, msibomoe. Na wataalamu hapa waliwashauri msibomoe. Nenda mkajenge ambako wataalamu wamewashauri. Serikali imefanya uhakiki. Uhakiki umebaini kuwa halmashauri inayo maeneo mengi mbadala yanayoweza kutumika kwa ajili ya ujenzi wa jengo la utawala la halmashauri. Kutokana na matokeo ya uhakiki huo, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mlipaji Mkuu wa Serikali kwa mamlaka aliyopewa chini ya kifungu cha C cha 6 cha Sheria ya Fedha na Umma ya mwaka 2001 hajaridhia hicho mnachotaka nyie cha kubomoa jengo la majengo hayo na baada yake majengo hayo yabaki, na halmashauri inashauriwa kujenga jengo la utawala wa halmashauri katika eneo lingine. Maeneo yanayopendekezwa ni pamoja na eneo la nyumba 10 lenye ukubwa wa zaidi ya ekari 10, ekari 10 za eneo la Ipapa sijui. Watumishi wa halmashauri kubuni upatikanaji wa mapato. Nalirudia hili kwa sababu ya umuhimu wake, na nilisema lazima kila mmoja ashiriki. Waheshimiwa madiwani, mna nafasi ya kuwashirikisha wananchi kule chini, na jukumu hili tusiwaachie wakuu wa idara peke yao. Lazima madiwani tushiriki kubainisha vyanzo vya mapato kwenye maeneo yetu, na heshima, faraja ya mheshimiwa diwani ni kuona kata yako inachangia mapato kwenye halmashauri.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.